Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia GA Power TV. GA Power TV. Yes, alright. Ukiwa Tanzania, Afrika, ukiwa USA, state yote ulichagua kuishi, hii ni GA Power TV. Lakini nikukumbushe tu, hii ni Rated Voice kutoka kwa John Justin John Alet. Kama kawaida yangu nimekimbia katika ramani ya ulimwengu, niko huko nchini USA. Na USA bwana, napata bahati ya kukutana na ndugu yangu wa damu huyu. Bwana, mambo vipi?
Safi mzima.
Ah, mimi niko poa, sijui wewe hapo.
Alhamdulillah, Allah anasaidia.
Ndio, kwa mara ya kwanza nikusikiliza, nani anaongea?
Ni DJ Harmo Starboy.
Kwa nini DJ Harmo Starboy na si jina lingine kama John hivi ukaamua kujiita DJ Harmo Starboy?
Niliamua tu, watu walipatia hilo jina, ndio maana nikaamua na mimi nijiite hivyo hivyo.
Okay, DJ Harmo unajihusisha na nini ndugu yangu?
Mimi nafanya muziki ndugu wangu.
Okay, katika career yako ya muziki unaweza kutuelezea labda kiufupi ulianza vipi muziki mpaka hivi sasa?
Mimi nilianza muziki since 2020 ndio nilianza kurelease nyimbo yangu ya kwanza hadi ndio.
Na mapokeo yako yalikuwa vipi kwa watu baada ya kuanza muziki? Ni vile ulianza kwa sababu ni kitu ulikuwa nacho long time ago, au ni vile ulijikuta tu unawiwa kuingia kwenye game baada ya kuona labda watu wengine wanaingia, ni maana kuwa inspired?
Oh, kwanza mimi kabla sijaanza muziki nilikuwa dance. After that nikaona niachane na dance, so nikaanza kujiandaa kuanza kuandika nyimbo hivi na hivi. So nilianza kujiandaa kuandika hizi nyimbo zangu zile natoa toa since 2018. So nikaja sasa ikafika mwaka 2020 ndio nikaanza sasa kutoa hizo nyimbo sasa.
Okay.
So sikuingia katika hii industry ya music kwa sababu ya kumuona mtu mwingine anaimba ndio maana nikaingia mimi, hapana. Niliingia kupenda kwangu na nilijiandaa, ndio maana nikaingia kwenye muziki.
Basi sawa ndugu yangu, mafanikio yakoje mpaka hivi sasa au mapokeo yakoje toka umeanza shughuli ya muziki?
Inshallah Allah anasaidia, mapokezi ni mazuri mabaya. Naam.
Ni hatua gani ambayo unaweza ukajivunia mpaka hivi sasa labda unayo ukifanya comparison ile time unaanzaanza muziki na mpaka hivi sasa, ni hatua gani ambayo unaweza ukajivunia kwa sasa?
Oh, kwanza naweza nikasema the time nilianza muziki, unajua naweza nikasema kuna mambo yame change kwa sababu nikiangalia nilivyoanza na hapa kwenye nipo naona niko sehemu nzuri kabisa, so naweza nikajivunia hivyo.
Okay, wewe ni miongoni mwa watu ambaye uliwahi kuweka waraka katika mtandao wa Instagram kama sijakosea, ukilalamika kuhusiana na baadhi ya TV kubagua wasanii, ama nakosea?
Ndio.
Okay, ile swala kwa upande wako lilikaa vipi?
Haujakosea. Oh, naweza nikasema swali ngumu lakini nitajitahidi nilijibu.
Yeah, yani kama kuna ukweli wote go straight, kwa sababu lengo letu tunataka tuweke mambo sawa hapa, ili kama kuna watu wana roho mbaya waache kutufanyia roho mbaya.
Oh, niliandika yeah. Unajua TV zetu zinafanya vizuri lakini kuna vitu wanapaswa wanani wa focus na wasio wanafanya mambo ya tuseme ya utani au ya nini ya, tuseme mambo ya ubinafsi sana sana. Yani unaona, yani ukiona mbona jamaa anafanya hivi, alivyoanza jamaa alianza vizuri na TV yake, lakini anapoelekea anaelekea mahali pabaya, unaona kitu kama hiko. So TV zetu zisiwe zinakaa upande mmoja, unaona, ziwe zina focus na kila msanii.
Okay.
Najua sio kila msanii mwenyewe anajulikana, najua kuna ma upcoming bado wanaanza muziki, sijui unasikia. So TV haziwezi kujua wote unaona.
Yep. Yep.
Na tena kuna ile sisi wasanii hadi tunapeleka nyimbo zetu Tanzania, ni vile TV zetu zinavyofanya kazi zao, yani wanafanya kazi kubagua, unaona kitu kama hiko, unaona, ili tupate more promotion zaidi kupeleka nyimbo zetu Tanzania.
Okay. Okay.
Lakini TV zetu zikisema zijirekebishe, zifanye nguvu hadi tuseme like yani zikifanya nguvu sana itatufanya sisi wasanii tusipeleke nyimbo zetu Tanzania, unaona, kwa sababu wao wakiweka nguvu na sisi itatupatia nguvu tusiweze kupeleka nyimbo zetu Tanzania, unaona kitu kama hiko, unaona.
Okay. Yeah, baada ya wewe kupost ile kitu, kuna baadhi ya wasanii walikuja kukuataki.
Kama hivi.
Nilipitia pitia baadhi ya comments hata katika page yetu ya GA Power TV kuna baadhi ya wasanii walikuja kukuataki. Lile swala wewe lilichukulia vipi kuona zile comment zinakuja kwako watu wakikuataki na nini?
Oh, nilichukulia lile swala nilichukulia poa kwa sababu najua hauwezi kumzuia mtu kitu anachopenda kukiandika au anachopenda kusema, unaona. Kila mtu ameumbwa na mdomo na akiamua kuongea yeye aongee tu, lakini mtu unajua kama mtu hajui muziki unaweza ukachukulia nilivyoandika mimi ni vya kishenzi. Hapana. Mimi nimeandika kushauri TV zetu, sijaandika kwa ubaya, unaona.
Okay, yeah.
Kama TV kama hivi unanifanyia mimi interview leo.
Okay.
Nikisema hii interview yangu, mwingine mtu akisikia anasema kama aliongea hivi na hivi, unaona?
Yep.
Ule mtu utakuta mbona mimi sijajiwaka na ile TV, unaona?
Okay.
Pale pale ataweka binafsi na mimi, au anaweza kaweka binafsi na TV. Unaona kitu kama hiko.
Okay.
Najua nilipata a lot of comments na mimi nilivyopost ile na ile nani yale maandishi, so watu wakaja kuniambia, mmoja wakasema uko right hivi na hivi, unaona vitu kama hivyo. So wengi walisema niko right kwa vyenye niliandika.
Okay. Tunaweza tukapata mfano labda wa TV moja ambayo iliisha kufanyia ubaguzi, yani kama utaweza, lakini kuwataja, tuwataje.
Kuwataja Rabi
Wewe usiogope, wataje tu tuwajue tu.
utafanya mimi nionekane mbaya kwa watu. Ila unaona, sio kwa ubaya, sio kwa ubaya.
Okay. Yep.
Najua hapa kuna TV zilikuliwa. Mimi nilianza muziki 2020, najua kulikuwa kuna TV moja tu ilikuwa inaitwa Don TV, na hiyo TV haikuwahi kupelekwa malalamiko yote yale eti Don TV unafanya upendeleo wa kupromote wasanii, hapana.
Okay. Okay.
Unaona? Na ni TV yenyewe ilifanya vizuri sana hadi kila mtu akapenda. Unaona?
Okay.
Kipindi hiko wa KG wanaiti, kipindi hiko wa Benjamin
Okay.
na Classic wanaiti. Najua kipindi hicho bado mimi sijaanza, unaona? Kwa sababu nilianza kurelease nyimbo zangu ma 2020 mwezi wa 4, na najua nilikuta wa Ben Justin wa kina KG kwenye game long time ago, unaona?
Yep.
So hiyo TV ya nani ya Don TV ilikuwa inafanya vizuri sana, na nilipenda alivyokuwa anafanya kazi zake. Alikuwa na userious na kazi yake, unaona?
Yep.
Siwezi nikasema eti TV za sasa zina userious, zina userious, lakini kuna ya moja mambo waache, unaona?
Okay.
Hapa kuleta jina la Afro East Flavor, unaona?
Yep.
Kuna mmoja msanii anaitwa Juma Jux Star.
Okay.
Aliandika caption fulani kuhusu Afro East Flavor, lakini hakuna TV yote ile iliweza kurepost yale maneno yake, kuyaposti kwenye Insta story zao au kwenye page zao.
Okay.
Kile kitu mimi kama msanii kiliniuma, kwa sababu hamwezi mkawa mnaangalia huyu ndo ameposti, acha tuchukue hiki. Kwa nini msanii mwenyewe anashauri hii nani Afro East Flavor mtaposti hizo caption zake kwa nini?
Okay.
Unaona? Mimi kama msanii kitu kile kiliniuma na nikaona hapa kuna ubaguzi fulani. Unaona? Kitu kama hiko. So ni vitu vya viliniumiza. Kwa sababu na TV nazo zisiwe zinafikiri la kila kitu chenye wanafanya eti wanafanya kwa sahihi, unaona?
Yeah.
Nao wanakosea pia, unaona?
Makosa yapo. Yep.
Unaona? Wasio wanapelekea tu wasio wanapelekea wasanii ndio wanakosea, hapana. Wasanii tuna focus sana. Kisha kuangalia wasanii tunagharimu hela nyingi katika nani? Katika nyimbo zetu, unaona?
Okay. Yep.
Ili mtu aweze kutusua, unaona?
Yep.
Kitu kama hiko.
Basi mimi nahisi nafasi nzuri utakuwa wameipata ya kukusikiliza kile ulichoweza kuki address, kwa sababu hakuna kitu ambacho kiko 100%.
Ndio.
That's why tunapata time ya kuongea na nyinyi, kupiga story na nyinyi, panapotakiwa ushauri tutapokea kama ulivyo.
Naam.
So big up to that brother.
Asante.
Okay, kitu kingine, kuna sakata linaendelea kati ya msanii nani anaitwa Bwana Rich Mudi na ndugu yangu pale ndugu yangu bosi. Mnasikia bwana Chidi Boy, issue inaendelea hivi sasa ni kuhusiana na huyu anamtuhumu mwenzake kwamba kanunua views, huyu anasema kwamba ni mambo ya mtandao. Wewe hili swala kwa upande wako likoje? Una experience yote na masuala ya views, kuboost view na nini?
Naweza nikasema kwanza kwenye YouTube hawezi kununua views hivi hivi au kuboost views, kwa sababu unajua YouTube wenyewe wana ukaguzi wao wenyewe. Wakiona hizi views umeboost, hizo views zako zinaweza zikatolewa au zinaweza zikawa zinashuka, kitu kama hiko.
Okay.
Ndio.
Sasa wewe kwa upande wako unaonaje, kweli jamaa alifanya hivyo au la?
Mimi siwezi nikafahamu, unaona? So siwezi nikafahamu na siwezi nikapenda kuongelea hayo mambo sana kivile, lakini siwezi nikafahamu. Sijui, siwezi nikajua kama amefanya au hajafanya. Ni yeye sasa mwenyewe mnaweza mkamuulizia akamwambia kiurefu zaidi.
Naona kama unanikimbia hivi ndugu yangu.
Hapana, sijakukimbia, huo ndio ukweli. Nadhani mtu hawezi kununua, la hasha, hiyo haipo.
Basi sawa. Okay, game ya muziki ya huko kwa sasa wewe unaionaje? Je, muziki unakuwa, Afro East Flavor inazidi kupata nguvu au la?
Oh, game ya muziki hapa kwetu ipo vizuri. Watu tunapambana, wasanii tunapambana. Unaona kitu kama hiko, so na ya naweza kusema game iko vizuri tu.
Basi nikupe time ya kuongea na mashabiki zako kulingana na kile ambacho unaendelea kukifanya hivi sasa, na siku chache zilizopita umerelease pia ngoma. Okay. Ni time ya kuongea na mashabiki zako wanaokufuatilia.
Yeah, oh, watu tuseme watu wakae tayari kwa kazi zinakuja nyingi, na nimeachia tu nyimbo hapa juzi juzi kati hapa, niachia nyimbo ya Kipenda Roho. Hiyo nyimbo ya Kipenda Roho ni nyimbo ya wapendanao, unaona kitu kama hiko. So na najua kwa sasa nyimbo imepokelewa kwa mapokezi mazuri, na najua video yake miezi ijayo huko itatoka. So na huu mwezi wa tatu Mungu akijalia, inshallah naweza nikaachia video yangu ya Body to Body kama hivyo.
Okay, swali la mwisho ndugu yangu, akisimama Bin Justin akasimama na K-Light. Wewe uwezo wao unavyofahamu unamkubali nani?
Wote wana uwezo, wote wanafanya vizuri, lakini mimi nisiwe mchoyo au kusema eti nisiwe. Mtu mwenye nitasema wana mwenyewe anakuwa anaongea naye sana na mwenyewe tunaelewana sana ni Bin Justin. So Bin Justin ana impact kubwa sana. So Bin Justin anafanya vizuri kuzidi K-Light. Ndio hivyo.
Mimi nitakusema kwa Putin ulichokisema. Unamjua Putin?
Nani huyo?
K-Light anajiita Putin. Sasa mimi nitasema ulichokisema.
Ndio hivyo hivyo. So mimi Bin Justin nakubali Bin Justin sana. Kama hivyo.
Bwana, mimi nikushukuru kwa time yako bro.
Haya, poa poa, asante sana.
Msalimie shemeji.
Haya, imefika hiyo.
Poa poa. Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia GA Power TV. GA Power TV.